Asante sana waandishi wa habari kwa kunipa nafasi hii. Kubwa zaidi ambalo leo tumelileta ni tetesi ambazo zinahusu baadhi ya wachezaji wa Young Africans ambao wanatajwa kufyekwa ama kukatwa wakati unapowadia, basi hawa watafyekwa na kutoonekana tena Jangwani kwa misimu hii ya hivi karibuni, labda baadaye huko. Tetesi ambazo zimetufikia na kuzieleza, tunazungumza kuhusiana na wachezaji ambao watakosa namba ama sio kukosa tu namba, bali hawatakuwa tena wakiitumikia Young Africans. Wachezaji hao si wengine, tunaanza na Kibwana Shomari. Kibwana Shomari ametajwa katika tetesi hizi kwamba hatakuwa tena miongoni mwa wachezaji ambao watakipiga pale Young Africans, ambao kwa sasa bado ni mchezaji halali wa Young Africans, lakini tetesi kwa msimu ujao huenda asiwe mchezaji wa Young Africans. Lakini yupo pia Azizi Andambwile ambaye amekuwa na majeraha hapa na pale. Ni mchezaji ambaye yeye hajahudumu vizuri sana kutokana na majeraha hapa na pale ambayo yamemkuta wakati akitumikia Young Africans ama wananchi. Lakini pia mbali na Andambwile tunamuona pia mchezaji kama vile lakini tunamuona mchezaji ambaye anatajwa alitokea Simba kwa nderemo na vifijo, Jonas Mkude. Jonas Mkude pia ni moja ya wachezaji ambao watakosekana katika msimu mpya. Tetesi zikituzungumza hivyo ama zikizungumza hivyo kwamba Jonas Mkude pia ni miongoni mwa wachezaji ambao watakosekana katika Yanga mpya ambayo kwa sasa inajengwa kwelikweli. Injinia amekasirika kwelikweli, hafurahishwi na kile ambacho kinajitokeza, manake yeye ni kiongozi wa vikombe. Target yake kubwa ni kuitaka Yanga ikuweza kushinda kama vile ambavyo imeshinda kwa miaka kadhaa hii, lakini kile ambacho kinajitokeza sasa, Injinia Hersi halali usiku kucha anahangaika kuhakikisha kwamba Yanga inarejesha quality yake ili kuweza kupata wachezaji wengine wapya wenye ubora. Lakini mbali na Jonas Mkude, yupo pale Jean Othos Baleke. Jean Othos Baleke naye anatajwa huenda asiwe miongoni mwa wachezaji wa Young Africans katika msimu mpya, kwa sababu wakati anasajiliwa Young Africans ilitumainiwa kwamba angefanya vitu vikubwa zaidi ambavyo alikuwa amewahi kuvifanya Simba kwa muda mchache ambao alicheza pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Nafikiri kama kumbukumbu zangu zitaniruhusu vizuri, basi ama nitakumbuka vizuri, alishinda takribani goli 7 ama goli 8, 7 8 hapo, na baadaye akaondolewa pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba na hatimaye kwenda sehemu nyingine, na Yanga ikamwona huko na kumrudisha katika ardhi ya Tanzania. Sasa Jean Othos Baleke pia naye ni miongoni mwa wachezaji ambao hawataweza kuparticipate katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini ni wachezaji wachache ambao tumewataja, ila zipo tetesi ambazo zinazungumza katika ukakasi mpaka Kennedy Musonda ambaye kuna wakati anawaka, kuna wakati anapoa, kuna wakati anawaka, kuna wakati anapoa. Pia naye anatajwa kama ni mchezaji ambaye huenda akakosekana katika msimu mpya Yanga inapotaka kurejesha heshima yake. Lakini si huyo tu, yupo mchezaji ambaye kwa sasa naweza nikamtaja watu wakashtuka, lakini inaelezwa katika tetesi za usajili kwamba kama Aziz Ki Stefan ataendelea kuwa mchezaji ambaye aonyeshi ubora wake wa msimu uliopita, ingawa ana mkataba pale Young Africans, tetesi zinadai kwamba huenda naye akasitishiwa mkataba wake akauzwa. Kuna klabu ambayo pia inamtaka Aziz Ki, tetesi zinazungumza hivyo kwamba huenda naye akauzwa akasogea huko ili kupisha wachezaji wengine. Je, unataka tuendelee kuwataja baadhi ya wachezaji ambao inaelezwa huenda nao pia wakaondoka? Ukiangalia pale katikati yupo mchezaji ambaye pia naye inatajwa huu huenda ukawa ni msimu wake wa mwisho kuitumikia Young Africans. Yupo kiungo hatari kabisa, kiungo mkabaji, kiungo mchezeshaji, kiungo mpishi, kiungo fundi. Je, unataka nimmalizie? Wengi wanamjua ubora wake, quality yake kubwa mara baada ya kutua Young Africans akitokea nchini Uganda, raia wa Uganda huyu ambaye amefanya makubwa na klasi yake ilifanya sasa hata Jonas Mkude asionekane kwamba ana ubora huo pale kwa Young Africans, mara baada ya kuonekana huyu Mganda ana quality kubwa sana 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 sana, lakini vile vile pia ikasababisha pia hata baadhi ya wachezaji wengine waonekane hawana ubora huo. Si mwingine ni Khalid Aucho.
Khalid Aucho naye pia anatajwa miongoni mwa wachezaji ambao huenda wakakosekana katika Yanga mpya ambayo inataka kujengwa kwa sasa. Lakini yupo Abubakar Salum Showboy ambaye kwa miaka hivi karibuni wakati akikipiga pale Azam FC watu walimuona ni mchezaji wa quality kubwa sana, mwenye ubora mzuri sana, lakini mara baada ya kutua Young Africans alifanya vizuri, lakini alipoletwa tu Mudathir Yahya Abbas tayari huyu akaonekana sasa kudrop, Showboy akawa hapati nafasi, na hata unaonekana sasa hivi hata nafasi pale sabu pembeni kuna wakati anakosekana kabisa. Kwa hiyo hawa ni baadhi ya wachezaji tu ambao wanatajwa huenda wakapisha wachezaji wengine wapya. Lakini zipo taarifa ambazo zinamhusu pia Yusuf Mwenda ambaye huyu anaingia kwenda kuchagiza nafasi ya Yokwas kule namba 2 pembeni upande wa kulia ambao Yokwas anacheza. Sasa Yusuf Mwenda anatajwa pia huenda akaenda kule kuchagiza. Swali linakuja, kama aliweza kumkimbia Aishi Manula kwa wekundu wa Msimbazi Simba, je, ataweza kuchagiza mbele ya Yokwas ambaye Kibwana Shomari aliwahi kusema kazini kwangu kuna kazi? Kwa nini? Kwa sababu aliona ni mchezaji wa namna gani mwenye ubora mkubwa sana ambao ameletwa Young Africans, namba 2 bora kabisa. Baadhi ya watu wakasema pengine Yokwas angepata changamoto ya namba kama angeenda mchezaji wa Simba ambaye watu wengi wanamzungumzia sana kwa quality yake. Kuna wakati ilipotea lakini baadaye ikarejea, Shomari Kapombe. Kama Shomari Kapombe angeenda Yanga, basi inawezekana angeweza kuchagiza vizuri namba ya Yokwas, lakini si Israel Mwenda ambaye bado ana vitu vya kujifunza. Tuje tuzungumze soka sasa katika nyanja ya magolikipa wawili tu au watatu ambao tuwaweke katika jicho la kiuchambuzi hawa tunawazungumzaji. Ukimtizama anavyocheza sasa hivi Djigui Diarra, ni wazi kabisa amedrop quality yake, na alipo drop kwa kiasi hiki sasa, moja kwa moja credit za asilimia kubwa zinaenda kwa Pinpin Camara ambaye Simba inamuona kama golikipa namba 1. Amemuondoa katika heshima yake ama amemdrop Aishi Manula ambaye alikuwa na majeraha hapa na pale. Hatimaye sasa Pin Camara amekuwa mrithi wa Aishi Manula na hivyo kumpa challenge ya kutosha kabisa Aishi Manula. Ingawa ninachokiamini kwa mtazamo wangu bado Aishi Manula ana uwezo mkubwa sana, ila sasa anakosa namba kwa sababu tayari Pin Camara yupo pale tayari katika, anafanya vizuri, hafanyi makosa, anacheza vizuri na makosa yake ni machache sana. Kwa hiyo inamfanya sasa hata kocha wa Simba Fadlu kuwa na wakati mgumu kwamba nitawezaje kumuondoa Pin Camara golini alafu nimuingize wakati huo Aishi Manula, wakati huyu kipa tayari ana muendelezo mzuri wa kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ama katika mechi mbalimbali ambazo amekuwa akimtumia. Kwa hiyo hilo ndio swali ambalo linamwacha. Lakini ukija katika Djigui Diarra ni wazi amedrop. Kwa hiyo kama Yanga inataka sasa kuweza kurejesha heshima yake, lazima kwanza ianze kuamsha hali ya wachezaji wao. Lakini hivi tunavyozungumza, zipo tetesi za namna hiyo kwamba pale Jangwani Engineer Hersi Said amekasirika kwelikweli, na ukasirikaji wake si mwingine ni wa kutaka kuifanya Yanga irejeshe makali yake, na inaelezwa wanazungumza kuelekea kwenye TP Mazembe, wanataka heshima yao ikaanzie kule, kwa sababu Yanga wanajua imesajili wachezaji wenye quality kubwa, wenye ubora mkubwa sana, ambao ukiwatizama kabisa kuanzia golini, mbavu ya kulia, mbavu ya kushoto, pale katikati washambuliaji, Prince Dube naye anaingia anatoka, na kama atakuwa na mwendelezo wa kiasi hicho, basi huenda Prince Mpumelelo Dube naye akaachwa, ingawa mkataba wake bado upo na ni mchezaji ambaye Yanga ilimchukua ikiamini kabisa huyu ni mchezaji mwenye quality hali ya juu, lakini mpaka sasa anachokionyesha inawatia shaka. Kwa hiyo hizi ni tetesi tu ambazo tumekuletea hapa msikilizaji ama mtazamaji ambaye unayafuatilia matangazo haya, lakini mengineo basi usiondoke kando ya channel yako bora kabisa, endelea kusubscribe, utaendelea kupata taarifa mbalimbali. Tetesi zimezungumza namna hiyo, nasi tumekuletea tetesi ambazo zinazungumzwa, huenda ikawa ama isiwe, lakini kwa ujumla, kwa asilimia kadhaa sisi tumechimba taarifa zetu, tumeona hicho ambacho tumekizungumza kina uhalisia kwamba je, ni wakati wa Yanga kuachana na hawa wachezaji ama ni wakati wa Yanga baadhi ya wachezaji, kwa mfano kama Prince Dube ni mchezaji mzuri, lakini ameingia Yanga aklikes, Bado anaonekana hayupo katika situation yake ya mafanikio, amedrop. Je, Yanga wambakishe ama kuna wachezaji wapya waletwe ambao waje kuchagiza ushindi? Sasa hiyo ni Yanga yenyewe, lakini wataamua. Sisi tumekuletea dondoo kwa uchache. Asante sana wewe ambaye umechagua kuwa nasi.